Mheshimiwa Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mheshimiwa Hamad Masauni, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Saadi Mtambule, Mwakilishi wa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Naomba kutambua uwepo wa Sheikh Walid Omari Kawambwa, Sheikh wa Mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Ali Ngeruko, Naibu Kadhi Mkuu na mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Hamis Masud Jongo, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Sultani Mtoro, mjumbe wa Baraza la Ulama, Sheikh Hassan Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama. Naomba vile vile kutambua uwepo wa Sheikh Musa Ahmed bin Jumaa, katibu wa Mufti na naibu katibu wa Baraza la Ulama. Nimefurahi kumwona vile vile Sheikh Hamis Said Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, Alhaji Nur Jabir Mruma, katibu mkuu BAKWATA, Waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao mmekuja pamoja nasi hapa, naomba nitambue uwepo wa mama yetu Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake BAKWATA, viongozi wote wa vyama vya siasa mlioungana pamoja nasi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu walikwa, naomba nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa leo kwenye tukio hili muhimu la uzinduzi wa kitabu kiitwacho Mmomonyoko wa Maadili Nani Alaumiwe, ambacho kimeandikwa na kuandaliwa na Mheshimiwa Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Jana wakati tukiwa kwenye shughuli pale Ikulu, tulipata mgeni Rais wa Mozambiki. Nilimjulisha Mheshimiwa Rais kuwa nitakuja kushiriki tukio hili muhimu. Mheshimiwa Rais kaniambia nilete salamu nyingi na pongezi nyingi kwako kwa kazi nzuri hii uliyoifanya. Lakini Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye tulikuwa naye pamoja na Rais wa Zanzibar. Wote viongozi hawa, Mheshimiwa Mufti, wanakupongeza sana sana. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa yuko Lindi, anajua kuwa niko hapa, na jana wakati ananipangia majukumu jioni nilimwambia asubuhi nitakuwa hapa. Kwa kweli amefurahishwa na ubunifu wako, na yeye amenituma salamu nyingi. Na ni muhimu ukiwa mdogo ukatumwa salamu zifikishe, sababu usipozifikisha kesho hutatumwa, wanatafuta mwingine wa kumtuma. Ana na wakutuma hawajapungua, wapo tele. Na mimi ningetamani niendelee kutumwa tumwa hivi, maana jambo hili. Kwa hiyo wanasema aliye mwaminifu katika dogo basi aendelee kuwa mwaminifu, na namshukuru kwamba nimezifikisha salamu. Mufti, utakapokutana na wakubwa hawa waambie naibu waziri alifikisha salamu na mimi. Pili, ndugu walikwa, ninyi ni mashahidi kuwa nimesimama hapa kuzungumza katika mazingira magumu. Ugumu wenyewe ni aina ya wazungumzaji walionitangulia kusema kabla yangu. Na mimi niombe siku nyingine waandalizi wa shughuli kama hii basi mnifanyie hisani, mkinialika mufti aseme baada yangu, kwa sababu mnanipa mtihani mkubwa. Kwanza, nawezaje kusema baada yake? Haya aliyoyasema yamejaa hekima nyingi, na mimi nimeandika hotuba hapa, si ndefu, ina kurasa chache, lakini kila anachotaka kusema kakisema, tena kakisema vizuri kuliko mimi, na fundi wa kusema tena mbele yake kuna wajumbe wa ulama. Mtihani mkubwa mmenipa.
Sasa nikajiuliza nisemeje? Nikaenda kwenye ratiba, nikaiona hekima ya mwandalizi wa ratiba. Unajua ile ratiba inachorwa vibox hivi, imeanza muda, tukio, alafu muhusika. Kwa hiyo hekima ya haraka haraka unaanza kuangalia hawa waliokuandalia shughuli wanatarajia uzungumze muda gani. Kwa hiyo nilivyoona pale nikaona kuna dakika 10. Sema afadhali walijua kwamba sitakuwa na pumzi ya kutosha ya kusema muda mrefu baada ya mufti kusema. Kwa hiyo nikasema aha, hili walau litanipa nguvu, lakini wakati nimekaa hapa yako ya kujifunza mengi mengi sana. Moja, Kiswahili. Mimi mwenzenu wa Bukombe, bwana msikiliza Masauni alivyokuwa anajaribu kunyumbua Kiswahili. Kamwonea wivu mwenzangu kazaliwa Unguja, mimi wa Geita. Kumomonyoka kakunyumbua mpaka kukaja neno kumomonyokwa. Kuishia hapo. Akaja siasa, akasema kusiasisha. La, akasema mazingira haya magumu. Wangeishia kwa Dorothy, yeye mwenyewe mwenzangu kule tunapakana, hatuna matatizo makubwa. Sasa na wewe mufti ulivyokuja umefunga kazi. Neno jipya nimejifunza, utarujumiwa. Utarujumiwa, nikafikiri kwa sababu ya muktadha sasa. Manake utarujumiwa kwa Kiingereza na Kiarabu. Sasa sisi ambao ufundi wa kujua hili linamaanisha nini tunao japo kidogo, umenipa heshima kubwa kubwa sana ambayo sikuitarajia. Naona na watu wa fitna wako kila mahali, hata mnazindua. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mufti, umenipa heshima kubwa mno. Alipokuja naibu wakadhi pamoja na kamati yake ulivyowatuma kuja kwangu, kuja kunialika, niliwaambia kwamba moja ya jambo nalomuomba Mwenyezi Mungu ni uhai na kibali chake, lakini utayari wangu upo kwa sababu moja, shughuli hii ya mufti mimi binafsi na mzee nilishamchagua kuwa baba yangu. Ni mtu ambaye sijawahi kuwa na jambo limenivuruga nikamwomba appointment asinipe nafasi tena nyumbani kwake, na nikifika pale nyumbani tunabaki wawili, baba na mtoto. Atakwambia hili umekosea, hili sawa sawa. Na hata wakati ule nimekuwa waziri wa nishati, tulikuwa katikati ya mgao mkubwa, akaniambia jambo moja unatakiwa kujua, Mungu kwa jambo asikupe mbinu. Nenda neno inshallah lile nilikuwa silijui vizuri, lakini baadaye nikalijua kwa sababu na mimi nilitaka kujifunza. Sasa katika mazingira haya Mufti, na nataka nitoe ushuhuda mbele ya Waislamu na Watanzania wanaotusikiliza. Mimi ni mbunge wa jimbo la Bukombe. Mara zote nimekuwa nikimwalika jimboni aje azungumze na Waislamu. Mufti hajawahi kunipa, Waingereza wanasema bega baridi, a cold shoulder, yani mtu anakuambia tutaona alafu anakupotezea. Baba huyu amekuwa akija wakati wote, na mimi kwenye shughuli inayomhusu yeye, kwa kweli katika shughuli zote ya kwake itakuwa kipaumbele.
Ninakushukuru sana kwa heshima kubwa, na kushukuru sana kwa niaba ya wenzangu niliokuja nao kwa mapokezi mazuri mliotupa, lakini kwa matayarisho mazuri ya shughuli hii mlioifanya. Sasa Mheshimiwa Mufti pamoja na waalikwa wote, pamoja na mambo mengine yote ambayo wenzangu wamezungumza ya pongezi kwa kuandika kitabu, lakini nilitaka nizungumze jambo moja kabla sijasema machache ya mwishoni. Ndugu zangu, kuwa na wazo ni jambo moja. Kulifanya lile wazo likae kwenye kumbukumbu ya kudumu ni uamuzi. Tena uamuzi unaohitaji muda. Kwa asili akili ya mwanadamu inabadilika kila baada ya wakati. Mtazamo wa leo si lazima uwe wa kesho, kwa sababu mwanadamu ni kiumbe anayebadilika. Mufti, kitendo cha wewe kuamua kukaa chini ukaandika kurasa moja hadi nyingine, ukaandika chapter moja hadi nyingine, si jambo dogo. Nimejipa homework moja ya kufuatilia. Kama kuna mufti mwingine aliwahi kuandika kitabu, kama yupo sikufanikiwa kumuona kwenye kumbukumbu. Kama utakuwepo, kama niliyoyasoma yote na kudurusu ni kweli, basi historia itaandikwa, wewe unakuwa wa kwanza, mufti wa kwanza kuandika ukiwa ofisini. Faida moja ambayo kitabu chako kitaipata, sisi tunaopenda kusoma, unamnukuu nani? Ana tajriba gani? Ana uwezo gani? Ana kitu gani cha kuonyesha kwa jamii? Wale wote watakao kuwa wanataka kunukuu masuala ya maadili na momonyoko wake, watakunukuu kwenye mabano, wataandika Mufti wa Tanzania. Kitabu hiki kinapata wasomaji hata kabla hakijawa tayari kuchapishwa, kwa sababu aina ya mtu anayekiandika ni nani, heshima yake kwenye jamii, uwezo wake na kujua mambo na kuchambua mambo. Wale ambao hamjapata bahati ya kukaa na Sheikh Mufti, ambao hamjawahi kukaa wawili mkazungumza, ombeni appointment. Tafuta dakika chache, mwambie wakati kikombe cha kahawa kinafika nusu nitakuwa nimemaliza shida yangu. Pata muda msikilize. Utaona utajiri wa maarifa, ujuzi wa mambo na hasa ya kijamii. Baba huyu Mungu amemjalia. Ametuandikia kitabu ambacho kinazo sura 7. Si kitabu kikubwa, lakini utajiri wake mkubwa sana. Kitabu hiki sura ya kwanza inazungumzia maadili, na maadili yamewekwa kwenye mafungu kadhaa. Maadili kwa mujibu wa Mufti ni kuanzia uaminifu, uadilifu, uwazi, ushirikiano pamoja na mawasiliano. Na sura ya pili ni kupotea kwa maadili yenyewe. Sura hii inaeleza kwa nini maadili yamepotea. Mufti, si kazi yangu kuja kufanya uchambuzi, lakini umefanya kosa moja kumwalika mwalimu kwenye jambo hili. Uniruhusu nipite kidogo kwenye kitabu hicho. Sura ya tatu inazungumzia momonyoko wa maadili. Sura ya 4 inazungumzia mitandao ya jamii. Sura ya 5 inazungumzia nafsi na maadili. Sura ya 6 ukatili wa kijinsia, na ya mwisho ni toba. Lakini jambo la maana sana ambalo nimeshangaa imetokeaje ni yule aliyetuendeshea dua hapa. Nimemsikiliza vizuri, nilikuwa sielewi. Isingekuwa mjumbe wa ulama kuja kututafsiria, wallahi ningetoka hapa. Kagani vizuri hapa, kalalamika, kanungunika, nilikuwa nasikiliza anapopanda anashuka. Natamani kujua ni nini hiki. Mungu fundi akamkumbushe MC, basi tupate tafsiri, maana tumo humu hata level ya umamuma hatujui. Maana amuma anajua hata mahali pa kuitikia amini. Tukaambiwa habari ya bwana mmoja anaitwa Lukman. Lukman, na kile tulichotafsiriwa hapa wote tulikuwa tunasikia. Hivi Lukman alikuwa mtume au mtu mwenye hekima? Sasa mimi bahati mbaya yeye mwenyewe hakutuambia hitimisho alikuwa nani. Naishia hapo alipoishia. Lakini mambo muhimu sana Lukman aliyokuwa anamwambia mtoto wake, kwanza kuepuka ushirikina na kuisimamisha swala, kwa sababu katika swala kuna mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu, kukumbatia mambo mema na kukataza mambo mabaya. Hili ndo nataka nipigie mstari kwa sababu lina uhusiano wa moja kwa moja na kitabu tunachokiendea.
Lakini muhimu zaidi, Kumani akamwambia mtoto wake kuwa mvumilivu, kuwa mwenye subira. Inna lahma sabrina, tunafundishwa hivyo. Sasa katika yote haya, kitabu kwa kweli kama alivyosema Mufti, unaweza ukadhani mwishoni kimejenga swali, lakini ukweli si swali. Kwa waandishi wa fasihi wanasema hili ni swali la kutafakarisha, ni jambo la kutafakarisha linalotoa wajibu. Na yeye bahati njema katengeneza framework ya wahusika wote. Takbir. Kwenye framework ya kitabu makundi matatu mwandishi ameyaeleza yenye wajibu wa kuinua na kusimamisha maadili ya jamii yetu. Kundi la kwanza ni wazazi ambao wanaamini sehemu kubwa ya wote tulioko hapa tumo, lakini serikali pamoja na jamii. Mufti ametueleza kwenye kitabu chake, na hili ni zao la utafiti, kwamba mwanadamu yoyote anazaliwa akiwa hana tabia wala dini wala imani, na ametunasibisha, ametupa nukuu kutoka kwenye Qur'ani takatifu kwamba wakati wote mtoto anapozaliwa basi anakuwa ni chombo kitupu kinachohitaji mtu fulani kujaza mahali penye utupu ule. Mufti ametueleza kwenye kitabu chake 75% ya maisha ya mwanadamu au tabia ya mtu inachangiwa na malezi na bila shaka mazingira aliyokulia, na 15% ni matokeo ya namna alivyozaliwa, yani genetic. Kitabu hakichaacha mtu nje, kimewapa wajibu kila mmoja, sisi wote tuliomo ndani, viongozi wote kuanzia wa serikali, wa dini na wa kijamii, kwamba tuna wajibu wa kulinda maadili ya jamii yetu. Mufti mwenyewe ametukumbusha hapa vile vile kuwa mtoto wakati anakuwa, miaka ya nyuma ilikuwa mtoto ni mali ya jamii. Kwa nini? Kwa sababu walijua kuwa madhara yoyote yanayoletwa na mtoto asiyekuwa na maadili ni madhara ya jamii nzima. Kama mtoto atakuwa akiwa mwizi, akimaliza kuiba nyumbani atamwibia jirani. Bila shaka kama atakuwa mlevi, basi ulevi huu atauambukiza kwenye kundi la watu wanaokuwa pamoja naye. Kitabu hakijawacha wafanya biashara, kimekumbusha wajibu, na nimeona mko hapa.
Kufanya wajibu kwa maadili, kwa kuzingatia uaminifu, uadilifu. Na kwa sababu kitabu kinaendelea, bila shaka kwenye juzuu zinazokuja kitaongea mambo mengi. Wanataaluma hawajaachwa, na wale tulio kwenye ndoa kama mimi, kitabu hiki kimetufundisha umuhimu wa kuziishi ndoa, kwa sababu ndoa ndiyo chanzo cha jamii yenyewe na kustawi kwake. Hakijawaacha hata wale ambao hamjaoa wala kuolewa. Kitabu kimetaja sifa ya mke atakayeolewa, aolewe kwa namna gani, uzuri wake, amali zake, dini yake na nasaba yake, na mume yupi apendwe na kuhitajika kuolewa, dini yake na tabia njema. Kitabu hakijapunguza kutukumbusha habari ya toba. Jambo la maana, Mheshimiwa Mufti, ambalo wasomaji watakiona kwenye kitabu hiki chenye sura 7, ni kwamba ili jamii iweze kubadilika, kukaa chini na kulia kwa Mwenyezi Mungu haitoshi. Tumeambiwa kwenye sura At-Rad aya ya 11 kwamba Allah hatabadili yaliyoko kwa watu mpaka watu wenyewe wabadili yaliyomo kwenye nafsi zao. Maana yake ni kwamba inawezekana kweli kuomba dua, tukapiga magoti, tukasujudu, tukalia, Mwenyezi Mungu tunusuru, ni jambo jema, lakini hilo halitoshi mpaka kwanza sisi tuamue kubadili yaliyoko ndani ya nafsi zetu. Mufti umetukumbusha jambo kubwa la wajibu. Badala ya jamii kukaa chini na kulalamika Mungu anajua, kumbe Mungu ameshatupa utaratibu wa kutuondolea shida zetu kwa kuanza sisi wenyewe kubadili yaliyo ndani ya mioyo yetu. Wote tukichukia maadili mabaya, tukatamani kusema mambo mema, Mwenyezi Mungu bila shaka atakuwa mwepesi kuja kutufanyia hueni kwa mambo yetu. Kitabu kimetukumbusha vile vile kwa wajibu wa serikali ni pamoja na kutunga sheria na kuzisimamia zile zinazolinda maadili na kukemea bila kujali jambo lolote. Mufti umetupa mtihani kama serikali na mimi kama kiongozi wa serikali kwa wajibu wetu wakati wote, si kukaa na kulalamika, ni kusimamia maadili ya utamaduni wetu. Na umeeleza kwenye kitabu chako mambo 30 ambayo kwenye jamii ya Kitanzania yanaonekana kama maadili na yale yaliyokuwa yanakemewa kipindi cha nyuma. Tunakushukuru sana sana kwa kutupa maarifa haya, yataishi miaka yote, hata kama baada ya wewe kuwa umekuwa sana na watoto wa wajukuu zako watakikuta, watakuwa na fahari kubwa kusema babu wakati wa uhai wake alituachia maarifa makubwa. Kwa wasomaji wa kitabu, nataka nitoe hima na nitoe wito kwenu na kuwaomba. Kitabu hiki si kikubwa, kimeandikwa kwa lugha rahisi, tena lugha yenyewe inaeleweka hata kwetu tusiojua Kiswahili vizuri, lakini kimeandikwa kwa sura 7. Wito wangu kwenu, usihangaike sana kukisoma chote siku moja. Kina sura 7. Mufti kwa hekima yake alijua kwa siku moja ukisoma sura moja inakutosha. Pumzika, chukua kesho yake, soma sura nyingine. Wiki moja utakuwa umekimaliza na unaweza kukirudia kadri unavyopenda kwa ajili ya kuwasaidia wenzako. Mheshimiwa Mufti pamoja na kamati, nachukua nafasi hii kuwapongeza sana kwa ubunifu huu, lakini kwa kuandaa shughuli hii muhimu. Jambo la maana ambalo Mufti umelifanya na waandishi wengi wajifunze. Wewe hukutaka mapato yanayotokana na kitabu hiki yawe faida kwako, kwa sababu sisi tunafundishwa mtu aishi kwa jasho lake. Hapa umetoa jasho, una haki ya kuishi katika mapato ya kitabu hiki. Lakini umesema hapana, mimi kitabu hiki nitafanya kazi ya swadaka, kuwachimbia visima, lakini kuwapa watu wasiojiweza. Na sisi tutakao kuwa tunanunua, tununue moja kupata maarifa kwenye kitabu, lakini mbili kama sadaka kwa wahitaji. Nchi yetu ina watu wengi wanaohitaji. Wakati wewe unakula na kushiba, yuko mmoja hawezi kupata hata finyango moja ya tonge la ugali ya kara kwa sababu ya ufukara na umaskini. Mufti ameamua kuwafikia hao kupitia kitabu chake. Na itupe changamoto sisi wengine tuliomo kwenye jamii hii kuwa na matendo mema na kukataa mambo mabaya kwenye jamii yetu, kama Bwana Lukman ambavyo alimwambia mwanawe kupenda mambo mema na kukataza mambo mabaya. Tuone raha na furaha kubwa kuwa na jamii yenye kuheshimiana na kustahimiliana. Ikiwa ni kwenye siasa, tufanye siasa za kuthaminiana na kujua tuna taifa la kujenga. Tuone heshima kuwa na taifa ambalo lina umoja na mshikamano. Mungu ametuumba kwa sura tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti.
Hakutuumba kwa bahati mbaya. Nimesoma kwenye kitabu cha Mufti kinasema Mungu ametuumba kwa ajili ya jambo moja ambalo Mungu anataka tufanye, tumwabudu yeye. Tufanye kazi moja ya kuungana bila kujali hali zetu, uwezo wetu, vyama vyetu vya siasa na dini zetu, na tujione wote ni Watanzania. Imani ya mwenzio ni muhimu, lakini imani yako ni muhimu. Kama imani yako ni muhimu, mfanye mwenzio aione muhimu kwa kumfanya kuwa rafiki badala ya kumfanya kuwa adui. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mufti kwa kazi nzuri hii, na sisi kama wadau wako muhimu tutaendelea kukuunga mkono kwa kila jambo unalolifanya. Ndugu washiriki, nimesema mambo mengi na mimi nisingependa kuchukua muda mrefu. Nataka nitoe wito kwa mambo machache yafuatayo. Moja, serikali na Wizara ya Elimu, hasa kupitia taasisi za elimu zote zihakikishe kuwa zinawapa wanafunzi maarifa ambayo yanawajengea maadili na uwajibikaji, kuheshimu na kutii sheria zetu, kwa kuingiza mafundisho ya maadili yanayotokana na tamaduni zetu za Kitanzania, na hivyo kuhakikisha kuwa tunalea kizazi na vijana wa Kitanzania wenye ubunifu na kitaaluma kwa kuzingatia maadili yetu. Tuwafanye watoto tunaowafundisha mashuleni wawe watoto wanaojitegemea badala ya kutamani kuhudumiwa. Nilipata bahati ya kualikwa na wamiliki wa shule binafsi, nikawaambia jambo moja. Nikaambia, ninyi ni kweli mnafundisha watoto wanafaulu vizuri, lakini na changamoto moja naiona, watoto mnaowazalisha ni kwa kiwango gani wanaweza kujitegemea. Mtoto mdogo toka akiwa mdogo anahudumiwa kama afisa, ana mtu hadi wa kumchongea kalamu, anakuwa mama hajui kufua hata nguo zake, hajui hata kupika wala kupika chai ya familia yake. Lakini mpe nafasi ya kuzungumza, mashallah, utashangaa. Lakini hawezi kujitegemea. Taifa la namna hiyo litakuwa taifa rahisi tu mtu yote kuja kuligeuza, kwa sababu lina taifa la watu ambao hawezi kujisimamia. Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Mheshimiwa Waziri yuko hapa na wadau wote mtulioko hapa, naomba tuhakikishe kuwa familia zetu na wazazi hasa wanashiriki kulea maadili ya watoto wao. Wazazi ndio wana kazi kubwa ya kutafuta kipato kwa ajili ya familia zao, lakini tengeni muda wa kujua watoto wenu wanaishije. Ni muhimu sana. Ni rahisi kumkuta mzazi anataka kujua ng'ombe wake wameingia zizini wote, lakini hataki kujua watoto wake wamefika saa ngapi nyumbani. Jambo hili linavyoendelea kuachwa litakuwa na matokeo yake kutakuwa na mkatiko wa kimaadili baina ya kizazi kimoja na kizazi kinachokuja. Watoto hawa watakuwa baadaye wataona ninyi mmepitwa na wakati, kumbe wao wakati wameuacha sana. Mufti, wakati unasema walikuwa wanasema miaka ile kuna watu watatembea uchi. Nadhani aliyekuwa anasema alisema zitakuja zama watu watatembea uchi. Ukiwa mdogo unashika kichwa, subhanallah, shekhe naye hata hajui ya kufundisha. Lakini je, si kweli? Tena ukiwa hai bado una nguvu na yashuhudia anatokea hapa. Lakini zitakuja zama vile vile ambapo mtoto atamwambia baba yake, nilichelewa tu ningekuzaa, usinitishe. Ilishafika. Niliona mahali fulani documentary moja, kijana wa Kimarekani anapata mchumba wake, baba mwenziwe kaleta, baba anamwambia huwezi kuniletea mume mwenzio hapa aje akuoe. Mtoto kamgombeza babake, kachukua risasi kampiga babake, kajipiga na yeye, kamuua baba yake. Kwa nini? Kwa sababu anasema hii ni maamuzi yangu, nimeamua mwenyewe. Zitakuja zama, na hizo zama ili zichelewe kuja ni lazima tuchukue hatua sasa. Watu wanadhani jambo linaloweza kubadilisha mambo linahitaji mtu fulani wa kulibadilisha. Mufti kapanda mbegu. Sote tuichukue hiyo mbegu kama chachu yetu wote ya kubadilisha maadili ya jamii yetu. Ni bora uitwe mshamba, lakini umesimamia misingi ya maadili ya Kitanzania. Inakupa utamaduni uliotambulika. Na mimi nawaambieni Waislamu wa Tanzania na Watanzania wote mlioko humu ndani, taifa lolote ambalo halina utamaduni linalojivunia, taifa hilo limekufa hata kabla halijazikwa kabisa. Unakumbatia utamaduni wa mwenzio ambao yeye kwa mazingira yake unamfaa, unadhani na kwako unakufaa, si sawa. Mufti kapanda mbegu, wote tufanye kazi moja, tuimwagilie ile mbegu ikue, wote tuzungumze maadili.
Vyombo vyetu vya serikali visimamie maadili. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ni kweli umefanya vizuri kufafanua swala la kutekwa, lakini pia siku moja utuambie hawa wanakiuka maadili. Bahati mbaya mbaya sana, yeyote anayesimamia maadili atachukiwa, atatengenezewa maneno, atapigwa vita, atakwambia haya ni mambo binafsi, usituingilie. Hata sisi hatujui wewe huko nyumbani kwako unafanyaje. Lakini sawa, hata kama anafanya nyumbani kwake hajafanya hadharani, walau yeye kaficha, wewe unayefanya hadharani tukuache? Nadhani ni jambo ambalo linahitaji kuangaliwa sana. Toe wito kwa wazazi kuendelea kukuza uhusiano baina yenu na watoto, na mimi najiambia mwenyewe, hakikisha watoto wako wanakuwa rafiki zako, hawakufichi jambo. Mzazi kuwa mkali iliyopitiliza haimaanishi unalea, lakini ni kwamba unaahirisha tatizo kwa sababu ya hofu. Fundishe watoto ubaya, wafundishe wema, ili mwisho wa siku waishi wakiwa wazazi wenye hali nzuri zaidi. Naomba vile vile taasisi zetu za dini ziendelee kushirikiana na serikali kwenye maadili. Wakati fulani nilikuwa naona clip moja ya mtu mmoja anahubiri dini. Akasema, mimi bwana, mimi kazi yangu moja hapa, mimi nahubiri sadaka. Haya mambo ya dhambi wanaweza wengine. Mimi siwezi kuhangaika na watu hapa kuambia habari ya dhambi. Kwanza sadaka zenyewe mnajua, mimi najua mmezitoa wapi. Wewe lete sadaka, hayo mambo mengine utajijua mwenyewe kabisa. Na ni clip inatembea, na ukisoma comment wanasema sasa huyu ndo mhubiri. Siku viongozi wa dini wakiacha kazi yao ya msingi ya kuikemea dhambi hadharani, wakaipamba kwa sababu ya mahusiano, hatutakuwa na taifa. Tutakuwa wote tumeparaganyika na hatupo. Niwatie moyo viongozi wa dini, wale mnaosimamia misingi ya imani na maadili, muendelee kufanya hivyo. Ikiwa dunia haitawalipa, inshallah Mwenyezi Mungu atakulipeni. Napenda kumalizia hotuba yangu kwa kushukuru tena Mufti wa Tanzania pamoja na kamati yako ya matayarisho, katibu mkuu, shehe wa mkoa, baraza la maulama na viongozi wote mliokuja hapa leo, na hata wale mliotoa fedha zenu kusaidia kazi hii kufanyika, wale mlionunua kitabu, nawapongeza sana. Mufti alivyokuja Bukombe siku moja akasema watu wanaomcha Mungu watafanywa sura zao ziwe za kunyiritika. Neno kunyiritika limetusumbua Bukombe hadi leo. Na mimi nakuombea Mufti, Mwenyezi Mungu aifanye sura yako iwe kunyiritika, akulipe mema wakati wote, na inshallah kitabu hiki iwe mbegu njema kwa ajili ya nchi yetu pamoja na vizazi na watoto wa watoto wetu, ili tuwe na taifa lenye kuheshimiana na lenye ustaarabu, na tujenge Tanzania iliyo bora. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka kuwa niko tayari kuzindua kitabu hiki. Wabillahi taufiki, assalamu alaikum.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.